La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano tarehe 10 mwezi wa kwanza, juma la kwanza, kipindi cha kawaida, mwaka B wa kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 10 na aya ya 19 hadi 20. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya kwanza aya ya 29 hadi 39. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Marko. Siku ile Yesu alipotoka katika sinagogi, walifika nyumbani kwa Simoni na Andrea pamoja na Yakobo na Yohane. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa kitandani hawezi homa. Na mara wakamwambia habari zake. Akamkaribia, akamwinua kwa kumshika mkono. Homa ikamwacha, akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akawaponya wengi waliokuwa na malazi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenzie wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Akaenda akahubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, wapendwa taifa la Mungu, katika Injili tuliyoisikia tunajifunza mambo mengi. Kwanza tumesikia Yesu anamponya mkwewe Simoni aliyekuwa anasumbuliwa na homa. Na baada ya kumponya mama huyo, anainuka anaanza kuwatumikia. Kama tunavyojua, homa hufanya mwili kuwa dhaifu, homa huleta joto mwilini, na hivyo homa inatufanya tusipate nguvu za kumtumikia Yesu. Pia katika wakati huu kuna homa za aina nyingi zinazoisumbua dunia. Mfano, kuna homa ya ukosefu wa maadili, homa ya uvunjifu wa amani, homa ya dhuluma, homa ya kutotenda haki. Vile vile katika familia na jumuiya zetu kuna homa zinazotusumbua. Hivyo tunaalikwa kumwendea Yesu atuponye na homa zinazotusumbua ili tupate nguvu za kumtumikia. Jambo la pili tunaojifunza katika Injili hii, tunaalikwa kuwaombea wenzetu. Ndugu zangu katika Kristo, kila mmoja ana mahitaji yake, lakini pia ni vema zaidi ukiwa unajiombea uwakumbuke na wahitaji wengine. Tuwapeleke wenzetu kwa Yesu kama wale watu wa mji ule walivyowasaidia wenzao waliokuwa hawawezi na wenye kusumbuliwa na malazi mbalimbali. Haijalishi ni muda gani wamesumbuka, kwa Yesu hakuna kuchelewa. Ndio maana tumesikia hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, watu waliendelea kumletea Yesu wahitaji. Nasi pia ni mwaliko kwetu, tuwapeleke ndugu zetu, tuwapeleke rafiki zetu kwa Yesu, na wote wanaosumbuliwa na malazi mbalimbali, Yesu apate kuwaponya. Pia tumesikia Yesu anaamka alfajiri na mapema sana, anajitenga na watu, anaenda kuomba. Swali la kujiuliza sisi kama Wakristo, je, tunapoamka asubuhi, jambo la kwanza tunafanya nini?
Kuna baadhi yetu wakiamka asubuhi anaanza na kuwasha data kuangalia habari mpya za mitandaoni, na wengine wanapoamka asubuhi, jambo la kwanza anaenda gym kwa ajili ya kufanya mazoezi ya mwili. Baadhi ya wenzetu wachache wanapoamka asubuhi wanaanza na kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Sisi pia kama wafuasi wa Yesu Kristo inatupasa tubadili mwenendo wetu, tumuige Yesu anayeomba kabla ya kufanya kazi yoyote. Tujitenge na kelele za dunia, tujitenge na starehe za dunia, tukaongee na Mungu mahali palipo na utulivu, naye atatusikiliza. Tusichoke kumfuata Yesu kama tunavyoambiwa katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 aya ya 6. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maana yu karibu. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mwisho, wapendwa katika Kristo, tunaalikwa tuige unyenyekevu wa Yesu. Yesu baada ya kufanya kazi kubwa katika mji ule, watu walipenda aendelee kukaa katika mji wao, lakini Yesu alitambua wajibu wake na uhitaji wake mahali pengine. Hata Simoni na wenzake walipoenda kumwambia watu wanakutafuta, aliwaambia twendeni mahali pengine. Sio kwamba Yesu aliwakataa watu wa mji ule, bali anatufundisha tunapaswa kwenda mahali pengine ambako bado hawajamjua Yesu, tukahubiri Injili. Pia tunaalikwa tuwe na unyenyekevu katika jamii zetu. Tunapopewa nafasi mbalimbali za kuhudumu katika jamii zetu, tusifikiri kwamba tumefika, bali muda wetu wa kuhudumu unapokwisha, tuachie na wengine waendelee. Kuna baadhi ya watu wanasumbua sana katika jamii zetu. Wakipewa nafasi fulani za uongozi, hawataki kutoka hadi afe. Hiyo sio sifa ya Mkristo Mkatoliki. Sisi kama Wakristo tunapaswa tuwe na unyenyekevu kama Yesu alivyokuwa mnyenyekevu. Tunapopewa majukumu na muda wa kuhudumu ukiisha, basi tuwaache wengine waendelee pale tulipoishia. Kwa kufanya hivyo, tutaendelea kubarikiwa sana hata katika mambo yetu mengine. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Anthony Samuel Mabanga wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha, kwa imani,